Tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa kiwango cha 4.7 limetokea jana umbali wa kilomita 33 kutoka visiwa vya Pemba na kusikika katika baadhi ya miji nchi ya Tanzania na Kenya. Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST imethibitisha. Mawimbi ya tetemeko hilo imedaiwa kusikika jana Februari 8 majira ya saa 12:30 jioni, huku baadhi ya wakazi wa jiji la Tanga nao wakieleza kuwa walihisi tetemeko hilo. Nilikuwa naoga, nikaona nyumba inatikisika kwa dakika kadhaa. Nilishtuka, mpaka sasa nimepata taarifa wengi walisikia, lakini sijasikia madhara yoyote, alisema Khadija Yusuph, mkazi wa Tanga. Tetemeko hilo lililodhaniwa kutokea katika bahari ya Hindi limekuja ikiwa ni siku mbili tangu tetemeko la ardhi la kipimo cha 7.8 kuathiri nchini Uturuki, ambapo maelfu ya watu wamepoteza maisha na kujeruhiwa na majengo na miundombinu kadhaa kuharibiwa. Akizungumza na Mwananchi Digital leo Alhamis Februari 9, 2023, mjiolojia mwandamizi kutoka Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST Gabriel Mbugoni amethibitisha kutokea kwa tetemeko hilo na kwamba bado wanaendelea kufuatilia iwapo kuna madhara yametokea. Ni ukweli tetemeko hilo limetokea lenye ukubwa wa kipimo cha 4.7. Mpaka sasa bado hatujapata taarifa, bado tunaendelea kufuatilia. Tetemeko hilo limesikika Pemba, Tanga kwa hapa Tanzania na maeneo mengine jirani. Mara zote kunakuwa na chanzo ambacho ni kimoja pekee, lakini limekwenda mpaka Kenya, amesema Mbugoni.